Unapokosea kufanya maamuzi ndani ya mahusiano, kisiwe ni chanzo cha kujihukumu. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni chanzo cha hukumu ya maisha yao wenyewe. Unapojihukumu kwa sababu umekosea, ina maana unajisemea kwamba huna option. Lakini leo nataka nikwambie kwamba inawezekana kweli ulikosea kwenye kuchagua mchumba. Huenda ulikosea katika kuanzisha biashara. Huenda ulikosea kuwavuta watu fulani kwenye maisha yako. Huenda ulikosea kumchagua mtu fulani kuwa ni mume wako au ni mke wako. Lakini yale makosa uliyoyafanya yasiwe ni chanzo cha kuhukumu maisha yako, chanzo cha kuchukia maisha yako, chanzo cha kusitisha ndoto zako. Una uwezo wa kuinuka tena. Una uwezo wa kurejea tena. Una uwezo wa kurudi na kuwa mtu bora na wa thamani. Una uwezo wa kumsahihisha yule mtu na akarudi kwenye jinsi wewe unavyohitaji. Ni sawa ulimpata mpenzi ambaye hakuwa sahihi, lakini kumbuka, mwanadamu hakuna aliyekamilika, lakini pia wanadamu tuna nguvu ya kuweza kubadilika na kuboresha maisha yetu. Ukiweza kumchukia yule mpenzi wako eti kwa sababu ana udhaifu fulani, hiyo ni hatari na itachukiza zaidi na itaharibu zaidi maisha yako. Hakuna furaha yoyote utaipata kwamba leo uko na huyu, kesho na huyu, kesho kutwa na huyu. Unaposimama na mpenzi mmoja, mkavumiliana, ukaweza kumbadilisha, ukaweza kumshauri vitu ambavyo ni positive kwa upole, hakika ni rahisi sana kuelewana na mkaendana, na baadaye mkaja kuwa watu bora na wa thamani hapa duniani. Usipambane kukabili tatizo kwa kulikimbia tatizo, bali pambana kukabili tatizo kwa kulikabili tatizo na ukalitolea suluhu, na maisha yako yatakuwa ya thamani. Nawapenda sana, naona mkifanikiwa, naona mkistawi, naona mkiwa na mahusiano mazuri, naona tatizo, changamoto kwenye maisha yenu yote yakiondoka na mkiwa wenye furaha, amani na upendo. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe. Asante sana.